Sana kila wakati, hapana kusema njoo nitajitayarisha, niko nachunga mbele, pale mkubwa fulani atakuyaka, banasema kama uko na magumu, uko na bubaya, bakubwa bekwako, tunafika tunavula ile yote, tunatubu, tunaacha ile yenyeko natuzuiza, ile iko natutenga na sheria ya Baba Mungu, juu ya ile siku tukaone furaha ya Baba Mungu. Bapapa na bamama, Mungu wetu anetupenda kila sana, kila wakati eko natufundisha na kutushauria. Ni kule we na mimi tujitayarishe, tuvwale silaha ya nuru, tutupe kazi ya mwili. Asema kama katika mchana tukitembea vizuri, si kwa ulafi, si kwa ulevi, si kwa usharati. Banatonesha mzuri mchana wakati tunatembea mzuri, si kwa ulafi, sisi wote tunajua ulafi, si kwa ulevi, si kwa usharati. Ile yote ni tunda ya shetani. Baba Mungu iko netukataza batoto ya Baba Mungu tushitembee vile, tushike maagizo yake juu siku ya mwisho tuone furaha ya Baba Mungu.
21 à 17. Kitabu yake ya siku ni kitabu ya Mtume Paulo kwa Rome, Rome 13 11 à 14. Mahubiri yake yote ile anatupatia ni sisi ndio tuishikie, tuitumikie juu ya ile siku Baba Mungu apate kutupatia ile furaha anaisha kututayarishia. Ni kweli kila siku na kila wakati sisi watoto ya Mungu Roho Mtakatifu tunikalaka na ajouter un plus mu conscience yetu, un plus mu mwenendo yetu, un plus mu connaissance ya maneno ya Mungu, sio maneno ya dunia. Alors kama she tuko nasikia ile un plus unaipata hapa, unatoka tena unaiondosha ile, sasa itaangalia ni kila mutu, kila mutu pafashi yake. Paske nyimbo tunasikia na anatuimbia hii, tunatoka mkutai hapa, ni batoto ya Israeli ndio balimba ile mimbo, baliimba na amuri yote, baliimba na susi ya kusema na bale batakuya de génération en génération bapate hii maneno ilifanyika zamani kwa maneno ile ya mzuri ile yalibafanyia. Angalia we na mie leo na sisi tuko naimba mimbo ile mimbo ni ya kumfurahisha nayo Baba Mungu kwa maneno ya mzuri, paske comparativement na batoto ya Israeli ya zamani, na she tuko kizazi kile kiko compté parmi kizazi ile ilikuwa mubutumwa, kizazi kile baliteswa sana, kizazi kile kilikuwa mugiza, kile abakupashwa hata kuwasikia hata sauti asema ni hii kizazi ndio kinasema muile eta tulikuya, ukiwe unafunda hauna toujours mutu ikuwa na nini na nini abata konte ile banaona tuke mutu mweusi ni mutu bule. Alors juu ya kusema wewe upate fashi ya shwa kumacho ya Baba Mungu, ile ni neno ya furaha. Ndio maana mnasikia mimbo yetu, kuko mimbo ya furaha, kuko mimbo ya mahubiri, kuko mimbo ya maombi, kuomba tena Baba Mungu endelee na kutuchunga. Alors ni kule inabidi tukwe na imbaka, tukwe na mshukuru, tukwe na itumikia na furaha yote, tuko à l'aise juu ya maneno ya mzuri ile yalitufanyia, juu ya kumikumbusha na kumionyesha ke ile balimba zamani iko natusaidia na she tunakuwa na tirer leçon ile tutapasha kutumikisha siku ya leo. Ni kule tunasikia shauri katika nyimbo hii banatuimbia siku ya leo kwa ajili ya mtu mubaya na konsekansi yake, kwa ajili ya matendo ya mubaya ile tukunatenda na résultat ile italeta. Ni kule vitabu viko vya nene ile vinasema maneno ya kuacha bubaya kutenda mema, paske Mungu yeye ni mtakatifu na sie tunaitwa baaminifu. Inabidi tukue batakatifu. Ni kule hatutasabu masemi ya baba kila siku na kila wakati eko natuonesha sema nzoto ezala moke molimo eleka, molimo ezala mingi, nzoto ezala moke. Kimbanguisme oye! Sasa vile shetani anikalaka wa kugeuza geuza, ye naye anakomante anasema nzoto ezala mingi, molimo ezala moke. Chukulu utaona kama maneno ya Mungu inaanguka pa itaangukia watu bote. Sasa juu ya kusema résultat ndio mnakuwa naonana sasa, ni ku réponse ile itatoka. Réponse ni kusema réaction, banaleta neno ndio unaanza kuangalia sasa bale Mungu alionyesha ke molimo ezala mingi nzoto moke, Beko rapide kwa kutimiza mapenzi ya Baba Mungu, mais bale beko sous contrôle ya adui ule iko na contredire Baba Mungu, bale nabo bataipokea, mais kuleta solution itakuwa ni retard. Na ile tusishangae, ni kule banatuimbiaka sema bino na bino boyebana, mwana ya Nzambe to mwana ya Satana, tutamjuia kunini? Botala na bizaleli, botala na misala oyo bozali kosala, kuna nde bokoyebana, kule ndio tutajuana. Banaleta programme, batoto ya Mungu utabaona banatimiza na furaha yote. Sasa batoto sasa ya shetani bale beko wako na bo juu ya kuaccomplir, bataleta interpretation ingine, bataleta akili na mawazo ingine juu ya kucontredire. Ni kule wimbo ya leo wanasema batu babaya eko nalia kwa Baba Mungu, pourquoi bengali na dumu kwa batoto yako bengali toujours yulu, paske masemi ile beko nasema ikunenda. A titre d'exemple, kama huku tunasema neno mzuri, itaishia tu ni hapa, sisi wote tutatoka, kutakuwa ula takumbuka ile neno. Sasa kitoke tu neno ya mubaya, ile sasa ndio ile utaona ndio ya kwanza, kila mtu eko pressé, nifike fashi peko fulani, nifike fashi fulani, nilete ile habari. Alors ndio kule ifanye tuangalie mzuri, kama tulikalaka pressé juu ya kupartager maneno ke ya mubaya ole ya kupartager maneno ya mzuri, tuko batu babaya na tuko naomba Baba Mungu juu ya nini bale batu bavile bengali na régner jusqu'à quand batacha ile maneno ile, jusqu'à quand bata arrêter na kufuata mapenzi ya Baba Mungu, kubeba hata bubaya bule unageuza, paske kila mtu eko na buzuri, mtu eko na bubaya. Kulikuwa barafiki bawili beko natembea, banafika fashi moya, balikuwa naenda kumai juu ya kunawa ubie kunager kuma plage kule banaendaka. Banafika fashi palikuwa mchanga ya mzuri sana, banakotolana kama ni mkusema ale huyu anapika rafiki yake, kumupika nguvu. Rafiki ule banapika anaenda pa mchanga anaandika, "Mon ami m'a giflé", rafiki yangu ananipika. Bana continuer, beko na continuer njia yabo, beko nenda juu bafike kumai, pende baoge kisha barudie. Sasa banafika kule kumai mukunager, ule mwenye balipika ananager mubaya, anatafuta kwenda juu ende ingie mumai akufwe. Ule rafiki alimupika anenda na musauver muile danger alikuwa nayo, muile danger alikuwa na courir juu ashikufe, anamusauver, anamutosha. Ule rafiki moya moya ule balipika anenda sasa pa jiwe, anenda naandika sema, "Rafiki yangu ananisauver, mon ami m'a sauvé la vie." Kimbanguisme oye! Sasa ule rafiki mwingine inamupatia leçon moya ya kuwaza waza, angalia, huyu nilikuwa na muobserve pale, nilimupika kule kumai, anenda pa mchanga anaandika. Tunaendelea naye toujours parce que ni rafiki. Kufika kule na musauver, naona tena rafiki anaenda sasa pajiwe anaandika ke "Mon ami m'a sauvé la vie." Nimuulize kwanza nishikie ni nini ile iko nafanya au juste baba. Nilikuwa nafuata mouvement yako yote, tulikotolana kaloko pale, tukapigana na kupika mubaya, naona unasirika, unahuzunika, mais unaenda pa mchanga unaandika, rafiki yangu ananipika. Tunaendelea, mimi nakusauver, unaenda sasa pa jiwe unaandika, ni kusema nini? Anamuonesha sema ni kweli. Pale ulinipika, nilienda kuandika pa mchanga juu ya kusema kama pepo ya pardon inakuya na ile vague ile ya mai inapitia hapo, inapanguza ile bubaya yote, alors tunabakia gisi tulikuwa. Sasa hii unaniponesha hii, minaandika pajiwe juu de génération en génération, nitakuwa na kukumbuka, paske kama ikukwe juu yako isa ninesha kufa. Kimbanguisme oye! Tabia ya mtu mzuri. Sasa mtu mubaya ni contraire ya ile. Mtu mubaya tabeba ile buzuri unamufanyia ile, jo atenda sasa pa mchanga anaandika, huyu baba alinisaidia juu pale ile vague ile pepo ile itakuya ieffacer matraces yote ya mzuri. Sasa bubaya bule utatenda kaloko.
Ndio atabeba sasa, anaandika mu agenda yake, anenda mu kitabu yake ila sitapoteshaka, ndio anaandika sema rafiki alinifanyia hivi. Alors we na mie tukwesa ule rafiki aliandika bubaya pamuchanga juu ya kusema mai kama inakuya inazimisha. Anabeba sasa maneno ya mzuri anayeandika pajiwe. Kitabu ya leo inatuonesha juu ya sisi batu babaya. Kwa mtu mubaya na mtu mzuri, yani papa evangelista atashimama huku ndio anza kulitapa sema ye ni mtu mzuri, huyu ni mtu hapana. Tutajua toujours kuile huko nafanya. Ndio uwe mwenyewe unajijua. Unajua kama uko mtu mubaya paske masemi ili liko natoka mkinywa mwako. Eske ni ya uaminifu? Kama ni ya uaminifu, provisoirement utaweza kujiita sema uko mtoto wa Mungu, uko mtu mzuri. Sasa kama hii ya kwa vile tubadilishe mifano, tufanye maneno ile Baba Mungu anapenda. Mhubiri abarikiwe sana kwa kutupatia hii wimbo na temi yake, programu yake yote iko nitupatia toujours tujue ni wakati kani ile tuko. Kama tunafuata toujours hii mwimbo na kufuata masemi ya Mungu Roho Mtakatifu, Papa Simon Kimbangu Kiangani kule Nkamba Nouvelle Jerusalem, inaona kena yeye anachoka. Paske mahubiri inapita mufason yote, watu abapende kuacha bubaya. Njo kula nasema antuka hapa kila mtu afanye kile kyote kenye anataka. Kila mtu atembee njia yote ila atafanya ile yote, utaona tuke mie kumisa furaha sitakuwa nayo. Timiza kazi sitatumika, ikala ufanye ile yote meko mwisho ukukutana na zambe na yo na nzela na yo. Kimbanguisme oye! Kama Mungu anafikia kwa kutosha ile masemi ya kusema fanya ile unataka orke yenjo eko sanse kutuongoza, paske tunasemaka kila generation Baba Mungu anikalaka na kizazi kila nachakulaka juu apate kubaongoza selon sheria yake, selon volonté yake, selon mapenzi yake, paske yenjo eko naangalia kumbele. Sisi tuko nafuata tujue ni nini ile iko kumbele, ni nini ile Baba Mungu iko natutayarishia. Sasa fike mkusema mbo hapa tuko saa watu wabanisikie, unasema hivi bo banenda hivi. Tulikuwa naomba sema bila kae umeli papa fongola pika ngengele maneno yote itimize. Anaangalia sema kuna watu kombe bazali, hakuna watu bale beko na retarde ni banani, we na mie mkufanya maneno mabaya. Alors tushipokee ile message kuwa message ya mzuri ya kufurahi nayo, ni message ya mubaya ile tunabidi turudie kwa Mungu wetu kutenda ile yote yeye kunasema. Kama tunafata mwimbo ile banasema bisengo bisiliko ya banasema basusu balobi ete tozali sima ya Tata Molimo Mosantu zoka nde bazali wana pona kobundisa ye. Kama uko pale kantake mtoto yake, kumbe uko na mkombanisha. Kumkombanisha ni nini? Programu inatoka na wewe unaenda sasa unaingia ma ile ni kufanya ndio haina vile unatoka na wewe unaenda. Kisha unakuwa kudita sema no, mie niko mtoto wa Mungu na iko mzuri. Hapana. Banasema toujours kwa ile kitabu asema il faut tu soutenir bale beko ba faible. Kusoutenir ba faible ni mtu anafanya kosa yake. Sasa anatafuta ajitafutie raison, kama anafika kwako utamwangusha, utamkamilisha katika imani. Kumwangusha ni kusema unamuapuye mubaya yake ile unamupatia na madecision à prendre. Kimbanguisme oye! Mtu anafanya mubaya anakuya kwako, njoo wewe sasa unaanza kukuona ni bana kuchukia. Iko mubaya ile, banafanya mubaya ile, kama unakuya tu kumisa, antuka mimi nitakushangaa sana. Me wewe uko naleta ile conseil dimanche, unanawa mai mzuri, unabeba uniforme yako unakuya. Sasa shetu kunapokea ile mashauri, mishijua akili yetu iko wapi. Mtu mwenyewe anakuankuraje juu ya kukatala kwenda kumisa kubakia kunyumba, meyejo wa kwanza ananawa mai anakuya sasa kukanisa, hautatumia akili. Kama ilikuwa mubaya na yeye alipasha kukatala siku bishi tena. Kusutenir ba faible, mutu ule eko koma, mutu ule anaanguka muzambi, mutu ule anatembea pa sheria ya Baba Mungu. Kumuankuraje ni kumukamilisha katika imani, kumuonesha makosa ile anafanya, gravite yayo, na kumuonesha njia ya kusema atatengeneza namna gani na Baba Mungu.
Kitabu ya Kutoka ni amri ile Baba Mungu yeye peke alileta. Ilikuwa huko ni juu ya nini? Juu batu explique namuna gani batoto ya Israel baliingia na façon gani tena balitoka mubutumwa. Kuingia kwako we na mimi papa mama, tunajua violation de consigne. Mungu anasema hivi, tunaenda naye bien, tunafika fashi moya ale tunabeba akili yetu, tunacommenter yenye anasema mfaso mubaya na tunajipatia raison ale tunafanya ile mapenzi yetu ale Baba Mungu anakasirika na analeta etubu, laana iliingia, kizazi kiliingia sasa mbutumwa. Vile ilikuwa toujours kizazi kiake ale anabatosha kubatosha, banafika kumosi naye anaona kenono aba batu inabidi toujours kuba préparer, njo akabeba sasa amri 10 anamupatia Musa, wende usomee batoto yako ubaoneshe maneno ile mi napenda, paske mie baba yabo niko mtakatifu, wote ula tanifuata inabidi awe mtakatifu. Kwa msaju ya kuwa mtakatifu ni kufuata hii sheria hii inakupatia na kuya na amri 10 kubasomea. Tunaona zamani balikuwa natembea naye pa majiwe mashingo beko nenda de peur ke bashanguke muzambi, malgré ça sori yabo ilikuwa namuna gani? Tunaisikia kwa mahubiri 70 personnes ndio balingia mubutumwa, 600,000 personnes ndio balitoka. Sasa juu ya kuingia mu muji mtukufu ule Baba Mungu alibatayarishia, kule kulikuwa asali, maziwa, kule kulikuwa furaha yote, balingia bangapi? Bawili tu, Yoshua na Caleb. Kuingia, kutoka na kwenda sasa kuingia mumuji ile Baba Mungu alitayarisha, bawili ndio balingia. Sasa we na mie leo amri iko kumbele yetu, eske tuko naishika, tuko naitumikia? Bangapi tutenda kuingia? Sur 600,000 personnes, bawili balingia. Perte ou bien ni réussite? Échec. Njo kule mnasikia Mungu Roho Mtakatifu anasema première génération tolongaki te, deuxième génération memema, troisième génération, quatrième génération, hii njo ya mwisho, inabidi sisi wote twende tuone ile furaha, mais à condition que tufuate amri, mapendo na kazi. Sasa kama tuoneshane vile maneno kani tena ile tutaoneshana kama twende juu ya kujubili na kwenda kulamusha bale beko muzambi kubaonesha vérité, sisi tuko na bapokea mzuri, unabeba na chakula ya bien ile uliweka unamupatia juu akule comme ça, akupatie maneno ile ya kukuangusha nayo, akupatie maneno ya kudétourner nayo kwa mapenzi ya Baba Mungu, paske ya kosa ya demande de pardon, na pardon yenye tuko naiomba ni d'abord kutambua kosa ile ulifanya, unashikia buchungu. Alors ile buchungu kama inakupata njo una regretter we mwenye ndani ya roho yako, njo unaomba usamaha. Kama unaomba ile pardon ni kutubu na kuacha ile neno. Sasa angalia hata she benyewe gisi tunaombaka mapardon yenyewe, tunayombaka gisi ya mtu la vile unasema mishi kufanya mubaya, wewe unasema mimi nilifanya mubaya, uhurumiake basi Kimbanguisme oye! Haina ile njia ya mwaminifu. Mwaminifu ni kutambua kosa, kuiombea pardon. Baba Mungu eko tayari kwa ku nettoyer ile yote. Alors kama tunaangalia ndani ya ile arrogance, ndani ya ile yote iko nafanya mtu awe vile, shetani anabebaka orgueil, anapatia mtu kiburi kikubwa, anamupatia, anakuwa anajiona pale eko costaud géant, anasabu na Mungu mwenyewe unalimuumba. Alors shetu kuna bati kila siku beko netuexplique, kila siku beko netuonesha maneno yote ile tunapasha kutumikia. Kitabu ya siku iko toujours mu avantage yetu. Beko banasema tulamuke kubusingishi, paske banaona batoto ya Mungu banalala usingishi, banawazia ke maneno yote ile Baba Mungu alibalaka. Alisema tu ni juu ya kusema vile mtu anekalaka na histoire, anasema tu hivi tuko nasumbulia ya furaha na inapita. Pana ile promesse yote banatupatia itatimilika. Condition banatupatia kama tunenda pembeni, ile siku itakuwaka hapo tu. Tie kosalema. Sasa banatuonesha sema tulamuke kusingisi. Ni kule tunaangalia ku Matthieu 10:7, banatupatia she devoir tu ya kuya tuoneshe batoto ya Mungu ke ufalme wake uko pembeni. Sasa juu ya kwenda kuishi ile, tujitayarishe tuambatane na Ile Baba Mungu analomba. Sijue baba sasa kama napata ni juu ya kusema tu que tunapewa ile mission kumionyesha na kujionyesha sisi wenyewe, paske hivi tuko nasema tuko na mionyesha na tuko na jubili sie peke, paske hii niko nasema na mie mita raisonner, niangalie niko natembea mbali mbali na hii, nirudie munjia ile Baba Mungu.
Sura yake ya 10 mstari wa 7 yatuambia hivi: na mukikwenda hubirini mukisema ufalme wa mbinguni ni karibu. Na mukikwenda hubirini mukisema ufalme wa mbinguni ni karibu. Kwa jina la Baba na Mtakatifu, amen.
Linalala. Shetani kama anapenda sema mtu anguke kabisa. Kama unalala njo atakuletea na ventilateur iko na kupepula bien na kaduve kazuri, ushingishi njo sasa inechika. Juu ya kusema ulale tu profondément, utashutuka au utajua ke unashutukia wapi. Vile tuko na sikia ba komedia asema kwa mtoto ni mzuri sana. Utaweza unalala huko kunyumba, pakushutuka huko kusoko. Kimbanguisme oye. Unalala huko kusoko unashutuka huko kama ni mkartie kani. Donc huku unatembea ina kwa mapenzi yako ni kule mama atakutuma njo kule huko. Sasa Baba Mungu yeye anasema tushilale usingizi, tulamuke. Kulamuka ni kuangalia shauri kani utapokea, kama ni ya kweli, ya kutumika, ya kuunga mkono kukazi ya Baba Mungu, ile uipokee na mikono mbili. Kama unashikia tu ni ya kudefendre juu ya kuviole ile Baba Mungu alisema, ile kimbia mbali. Oneshe ule mtu sema pana baba, ulikuya kunyangalia, Mungu akubariki. Chakula yo ikula ale uende mzuri. Sasa shia tuwezake kufanya vile. Kuonesha tu mtu kosa yake tu kama iko na kuonesha. Ni paske ni yeye alitembea na kuya ile yote atakuonesha itakuwa ya mzuri na utaibeba toujours en considération. Hautajiuliza sema kenye kina mupuse auze unité yake juu ya kusema maneno ya papa fulani, juu ya aseme maneno ya mama fulani ni kinini? Kama unajiuliza vile utakomprendre, utakuwa naweka kila mtu pafashi yake. Anaacha kazi ile alikuwa anafanya inaweza kumupatia hata hela, yeye ula anakufuata. Papa, unaona kule tulibakia. Angalia vilikuwa hivi, angalia vilikuwa hivi. Bana kusema hivi, banafanya hivi, banafanya hivi, banafanya hivi. Tunaangalia tu tunacheka, tunasema hii ni tukuchukia. Huku niingia muimani yako we mwenyewe. Njoo we sasa unakula na lino unasema ule iko nanionyesha mie vile, na wewe unaongeza unaongeza unaongeza. Apres njo mazungumzo ya mzuri inaisha, uende mzuri, uende mzuri. Ni nani atenda mzuri? Ni rapport kani alikuletea juu uende mzuri? Kimbanguisme oye. Maneno ya mzuri njo ile wanasema mikulu inatembea na habari njema iko na baraka. Ile inatembea na maneno ya ovyo zero, laana tu njo ile iko mule ndani. Angalia sasa faso imani yetu inatingizika. Atutupie tena roho kazi ya Baba Mungu. Or Mungu anesha kufurahi juu ya maneno ile tunaisha kumumarke. Kazi ya kufanya batu 2000, 3000, batu moins de 200 ndio beko naifanya. Impressionnant. La qualité. Sasa juu ya kusema ba déranger ile qualité yako we na mie, il faut tu maneno za ovyo. Shetani naye aseme Mungu wangu, kui mina rate, kui mina rate. Sasa tufanye nini sasa? Alors, ule atapenda kufuata shetani, atafuata tu. Baba Mungu naye anafika kumwisho, message anatukaburia, anasema ule wote anapenda kufanya kila anafanya, afanye meajue ke kumwisho bataonana farafara na Mungu wake. Ila ina mzuri hapana. Bajene banekalaka beko na diapuye na passage nasema fanya vyote hivi ungali kijana. Banafikiaka tu pale kunaishi. Anahubiri, angalia batu bajene kufanya, fanya hata Biblia inasema fanya vyote. Banasabu asema kule kumwisho banasema utakuwa jugé. Kama ilikuwa ya mzuri, sorry yako itakuwa mzuri. Kama ilikuwa ya mubaya ile walisema fanya tu yote, utakuwa jugé. Ce qui est jugé est condamné. Kama ni ya mzuri banakukondane à vie, kama ni ya mubaya banakukondane à mort. Tutamaliza na hadithi tena.
Leo ilikuwa ni ya mahadisi. Banyama bote balikuwa mupori fulani. Tunajua ule panya ule anakulaka eko tantôt munyumba, tantôt anenda mupori. Tunaishaka naye kama tuko na kabunga, unaweka Thomson yako, unaweka kitoweo yako, utaona tu humu munyumba mko bapanya. Ule wa vile naye pori kama iko karibu, anakoperaka pia nabo, anaenda kule kupori, anaisha njo anakuya. Wakati ile alikuwa mumukini, anashikia murmure, anashikia soupçon, beko namuonesha, banasema beko na beba complot ile pori ile ifo tuichome, banyama bote tubabambe. Kimbanguisme oye! Chini ya bare anashikia kule, anakuya kalamushe bandugu yake, anakuya mbio, anaréunir bandugu yake bote, anabaonesha sema kule kumukini mimi natoka, si mnanijua mie nikalaka na moyo huku, kisha mimi naendaka tena kuishi kumanyumba ya batu. Nashikia kule maneno beko na bamba complot juu ya kwa kuchoma hii pori. Alors il faut tutafute mesure kani, kama ni kutoka tutokeni hapa taa ingali ubie, tutafute stratégie juu ya kusema maneno ile kama inafika, sisi hatutakuwa ba victime. Banyama bengine wanakoya Kawe kama unaenda kule unakula vitu ubie, unakula vitu kule vinakushibisha, njo unakuya na maneno ya bongo huku. Ni banani watakuwa kutubamba? Angalia shebote bachome tu hiki pori kyote hiki, batapataka kingine wapi? Aba abiwezekana hata siku moja. Nasema ile ni ile mimi nasikia soupçon kule na mimi nakuya sema nimekalamushe. Anarudia tena paka mwake mule, anaenda huko anakula, anaenda kubatu. Mashiku mashiku anashikia sasa date précise avec précision ya kusema semaine inakuya hii beko nakuya juu ya kutimiza ile promesse nilikuyaka kunionyesha. Wewe uyashikiaka na ile maneno ile shiti kukatazaka ile mambo ile, unarudililia tena paka na ile mambo yako moya moya ile. Baba mama anarépéter, anabaonesha sema minjo niko naishi nabo ile yote beko nasumbulia mimi naishikia. Bana mudouter, semaine haikufike, semaine inafika, kila batu balikuwa mu position ile balikuwa nayo, banashikia paka batu banaanza kuzungulusha pori, moto inawaka. Ye ashakubakia déjà kubatu, anabaonesha milo wangu mimi nienda mimi nabakililia paka kule, ile itemikuta mshinyoneshe ke mishikuseme milo wangu mimi nisha kunawa mikono, mina avertir ule atati atapona, ule astati moto yo ile iko nakuya. Bale bali biantete bali bakia mule Trodo asema kuna kile kitafanyika. Sasa mnajua bale banendaka kuchoma moto abachomaka sema baweke moto huku ianze kwenda kula kuna moto, hapana. Juu ba réussir cible banajungulukaka ni pori mzima, moto inawaka huku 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 partout, moto inabamba au même moment. Utenda ku nord unakuta moto iko hapo, unaenda ku sud, unaenda ku est na ku ouest, kote moto paka ya namuna moya. Mingi balishinda fashi ya kuingia, mingi balikufa, batu balipata mboka ya mkali. Baba pana ba mama, ni ile appel à la vigilance. Wakati inakaribia, fuate toujours mapenzi ya Baba Mungu. Anasema umfurahishe, we fuata tu. Kama unashikia ile iko contraire, keba yo wake hii ni ya kuningiza nayo mumoto. Sisi kama tukusema ile damu ilipasha kwa pa kichwa yetu. Linalala. Shetani kama anapenda sema mtu anguke kabisa, kama unalala njo atakuletea na ventilateur iko na kupepula bien na kaduvet kazuri, bushingishi njo sasa inechika juu ya kusema ulale tu profondément, utashutuka au utayua ke unashutukia wapi. Vile tuko nasikia ba comédien asema kwa mtoto ni mzuri sana, utaweza unalala huko kunyumba pakushutuka huko kusoko. Kimbanguisme oye! Unalala huko kusoko, unashutuka huko kama ni mu quartier kani. Donc huku unatembea ina kwa mapenzi yako ni kule mama atakutuma njoo kule huko. Sasa Baba Mungu yeye anasema tushilale usingizi, tulamuke. Kulamuka ni kuangalia shauri kani utapokea, kama ni ya kweli, ya kutumika, ya kuunga mkono kukazi ya Baba Mungu, ile uipokee na mikono mbili. Kama unashikia tu ni ya kudéfendre juu ya Viole ile Baba Mungu alisema, ile kimbia mbali. Oneshe ule mtu, sema pana baba, ulikuya kunyangalia, Mungu akubariki. Chakula yo ikula, ale uende mzuri. Sasa shia tuwezake kufanya vile. Kuonesha tu mtu kosa yake tu kama iko na kuonesha. Ni paske ni yeye alitembea na kuya ile yote atakuonesha itakuwa ya mzuri na utaibeba toujours en considération. Hautajiuliza sema kenye kinamupuse auze unité yake juu ya kusema maneno ya papa fulani, juu ya aseme maneno ya mama fulani ni kinini? Kama unajiuliza vile utakomprendre, utakuwa naweka kila mtu pafasi yake. Anaacha kazi ile alikuwa anafanya inaweza kumupatia hata hela, yeye ula anakufuata. Papa, unaona kule tulibaki. Angalia vilikuwa hivi, angalia vilikuwa hivi. Bana kusema hivi, banafanya hivi, banafanya hivi, banafanya hivi. Tunaangalia tu tunacheka, tunasema hii ni kukuchukia. Huku niingia muimani yako we mwenyewe. Njoo we sasa unakula na lino unasema ule iko ananionyesha mie vile, na wewe unaongeza unaongeza unaongeza. Apre njo mazungumzo ya mzuri inaisha, uende mzuri, uende mzuri. Ni nani atenda mzuri? Ni rapport kani alikuletea juu uende mzuri? Kimbanguiste oye. Maneno ya mzuri njo ile wanasema mikulu inatembea na habari njema iko na baraka. Ile inatembea na maneno ya ovyo zero, laana tu njo ile iko mule ndani. Angalia sasa faso imani yetu inatingizika. Atutupie tena roho kazi ya Baba Mungu. Or Mungu anaisha kufurahi juu ya maneno ile tunaisha kumumarke. Kazi ya kufanya batu 2000, 3000, batu moins de 200 ndio beko naifanya. Impressionnant. La qualité. Sasa juu ya kusema ba déranger ile qualité yako we na mie, il faut tu maneno za ovyo. Shetani naye aseme Mungu wangu, kui mina rate, kui mina rate. Sasa tufanye nini sasa? Alo, ula atapenda kufuata shetani, atafuata tu. Baba Mungu naye anafika kumwisho, message anatukaburia, anasema ule wote anapenda kufanya kila anafanya, afanye meajue ke kumwisho bataonana farafara na Mungu wake. Ila ina mzuri hapana. Bajene banekalaka beko na jiapuye na passage nasema fanya vyote hivi ungali kiana. Banafikiaka tu pale kuna ishi. Anahubiri, angalia batu bajene ba kufanya fanya hata Biblia inasema fanya kyote. Bana sababu asema kule kumwisho banasema utakuwa jugé. Kama ilikuwa ya mzuri, sorry yako itakuwa mzuri. Kama ilikuwa ya mubaya ile walisema fanya tu yote, utakuwa jugé. Ce qui est jugé est condamné. Kama ni ya mzuri banakukondane à vie, kama ni ya mubaya banakukondane à mort. Tutamaliza na hadisi tena. Leo ilikuwa ni ya mahadisi. Banyama bote balikuwa mupori fulani. Tunajua ule panya ule anakulaka eko tanto munyumba, tanto anenda mupori. Tunaishaka naye. Kama tuko na kabunga, unaweka tomso yako, unaweka kitu yako, utaona tu humu munyumba mko mapanya. Ule wa vile naye pori kama iko karibu, anakopelaka pia nabo, anaenda kule kupori, anaisha ndio anakuya. Wakati ile alikuwa mumkini, anashikia mirmira, anashikia soupçon, beko namuonesha, banasema beko na beba complot ile pori ile ifo tuichome banyama bote tubabambe. Kimbanguiste oye. Chini ya habari anashikia kule, anakuya kalamushe bandugu yake, anakuya mbio, anareunir bandugu yake bote, anabaonesha sema kule kumukini mimi natoka, si mnanijua mie nikalaka na moyo huku, kisha mimi naendaka tena kuishi kumanyumba ya batu. Nashikia kule maneno beko na bamba complot juu ya kwa kuchoma hii pori hii. Alors il faut tutafute mesure kani, kama ni kutoka tutokeni hapa ta ingali ubie, tutafute stratégie juu ya kusema maneno ile kama inafika sisi hatutakuwa ba victime. Banyama bengine wanakoya Kawe kama unaenda kule unakula vitu ubie, unakula vitu kule vinakushibisha, ndio unakuya na maneno ya bongo huku. Ni banani watakuwa kutubamba, angalia shebote hivi. Bachome tu hiki pori kyote hiki. Batapataka kingine wapi? Aba abiwezekana hata siku moja. Nasema ile Ni ile mimi nasikia soupçon kule na mimi nakuya sema nimikalamushe. Anarudia tena paka mwake mule, anaenda huko anakula, anaenda kubatu. Mashiku mashiku anashikia sasa date précise avec précision ya kusema semaine inakuya hii. Beko nakuya juu ya kutimiza ile promesse nilikuyaka kunionesha. Wewe uyashikiaka na ile maneno ile. Shiti kukatazaka ile mambo ile. Unarudililia tena paka na ile mambo yako moya moya ile. Baba papa mama. Anarepetea na baonesha sema mimi ndio niko naishi napo. Ile yote beko nasumbulia. Mimi naishikia. Bana mudute. Semaine haikufika, semaine inafika. Kila batu balikuwa mu position ile balikuwa nayo. Banashikia paka batu banaanza kuzungulusha pori. Moto inawaka. Ye ashakubakia déjà kubatu anabaonesha milo wangu mimi nienda mimi nabakililia paka kule. Ile itemikuta mshinyoneshe ke mishikuseme. Milo wangu mimi nisha kunawa mikono, mimi na averti ule atati atapona, ule astati moto yo ile iko nakuya. Bale bali jientêter bali bakia mule. Claude asema kuna kile kitafanyika. Sasa mnajua bale banendaka kuchoma moto, abachomaka sema baweke moto huku, yaanza kwenda kula kuna moto, hapana. Juu ba réussir cible banajungulukaka ni pori mzima. Moto inawaka huku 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 partout, moto inabamba au même moment. Utenda ku nord unakuta moto iko, unaenda ku sud, unaenda ku est na ku ouest, kote moto paka ya namuna moya. Mingi balishinda fashi ya kuingia, mingi balikufa, batu balipata mboka ya mkali. Baba pana ba mama, ni ile appel à la vigilance. Wakati inakaribia, fuate toujours mapenzi ya Baba Mungu. Anasema umfurahishe, we fuata tu. Kama unashikia ile iko contraire, keba yo wake hii ni ya kuningiza nayo mumoto. Sisi kama tukusema ile damu ilipasha kwa pa kichwa yetu. Takatifu. Voilà, tukunaendelea toujours na matangazo ile tuko nayo. Faki eko na préparer concert kubwa le 14 mai. Tuko na chunga programme ile batatupatia ya kutoka kufaki juu ya mini concert ile tutafanya na kanisa mzima juu ya kubaappuyer, juu ya kusema bakashinde ile bukomvi beko nendea na souci yetu she bote hapa pamoja ni ya kusema kila kundi tukwe na arracher macoupe. Njo souci majeur ile tuko nayo. Paske kutumika kazi kama mupate donc muko sa munatumikia bule. Ile coupe, angalia ba joueur aba banachezaka aba bote ba mwili akishapata coupe donc ni richesse kani ile beko napata. Sasa wewe upate ile yako ya bien matériel, wewe uko unapata ya kutoka kwa Mungu. Mule ndani muko santé ya mzuri, mule ndani ya coupe muko prospérité, mule ndani ya coupe muko guérison, mule ndani ya coupe muko ile yote unaombaka ile iko mule ndani.
Eloko nini ezangi biso? Soko mayele mazali, toyekoli mpe mingi. Mayele na biso wana tokoki kosala yango application mpo ete ebimisa ndenge tokendaka koyekola, kasi moyen ezali na biso te. Mpo na nini? Eloko ezangi biso. Ndenge Yesu alobelaki ya solo, soko tolandi ndenge wana, ndenge Yesu alobaki ete toluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesama na biso. E mpona boluka bokonzi bwango, bozala na bolingo, bozala bana na mibeko, e bozala bana na misala. Ba conditions misato oyo bapesi biso, yango wana nde ekokomisa biso bato minene. Soko tozangi esika wana, tolinga tolinga te, mpasi na biso ekosila te. Tokotikala kaka bele na mpasi na biso boye.